Shughuli itawapata, maanake ndio wao wanatakiwa warudi kwenye hizi kazi wakafanye kwenye jamii kazi yao. Huku Mheshimiwa Waziri Makamba anatengeneza mambo ya kiufundi, analeta, anakabidhi mpira kwetu sisi, tunadaka, tunakwenda mpera mpera kwenye jamii moja ya nyingine. Wewe acha kununua kanga na midundiko na vitu vingine, badilika, utakufa. Hayo macho yatakuwa mekundu, utakuja huku mapafu yameharibika, utakwenda kule kusoma husomi, utakwenda kule unakatiliwa. Hizo sasa ndio kazi zimefika kwenye wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. NGO kama 8,000 zote zinasema tunakwenda kumwezesha mwanamke kiuchumi, kumwondolea ukatili. Kwa hiyo wale zile NGO ajenda imefika mahala pake, tukae, tuna jambo letu na Rais Samia Suluhu Hassan tuzungumze. Nchi inapohama kwenda kwenye mkakati kama huu, inaangalia vision ya muda mrefu na muda mfupi. Kwa hiyo wale wataalamu wetu wale wabobezi wale ndio wengine wanakuja na nishati za umeme, sijui nishati gani, nadhani ziko nyingi nyingi tu. Tunakwenda kiteknolojia na kisayansi zaidi. Kama Ulaya wanatumia magesi haya mamiaka elfu na maelfu, kwa nini Tanzania tusiweze? Tutakwenda na clubs zetu za ushirikishaji jamii mtaa kwa mtaa na vikosi vingine vya kujitolea. Hivyo mmeviona sasa vitawezeshwa kupitia hii program ili wajiunge wengi zaidi, kila nyumba isikie. Kama Mheshimiwa na Makinda amesema kila nyumba imeenda kuhesabiwa, basi na kila ujumbe kwa njia ile ile utafika huko huko, ili wananchi wetu waweze kutengenezwa kifikra na kubadilisha priority, na kuhitaji kuwezeshwa wawezeshwe. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Kazi imefika mahala pake, tuko tayari kwa mabadiliko.
Leo tumekuwa na kongamano kubwa la kitaifa na sisi kama O-GAS tumeshiriki kama wadau muhimu kabisa ambao tunatamani kuwa sehemu ya mafanikio ya nchi katika kuhakikisha kwamba serikali inafanikiwa kutimiza lengo lake la kuhakikisha wananchi wanakuwa na matumizi bora na sahihi ya nishati safi ya kupikia manyumbani ili kuepukana na zile changamoto zote ambazo wananchi wamekuwa wakikumbana nazo kwa muda mrefu kwenye nishati chafu. Tunapozungumzia nishati chafu tunamaanisha zile nishati ambazo zinazalisha uchafu wa aina tofauti. Kuna vitu kama moshi ambao ni hatari sana kwa afya ya yule ambaye anatumia ile nishati kupikia, na tunajua kabisa nishati ambazo zinazalisha moshi ni kama sana sana ni mkaa, kuni, na ule moshi unakuwa na athari kubwa sana kwa mtumiaji ambao unasababisha matatizo ya macho, lakini pia unasababisha matatizo ya mfumo wa upumuaji. Na kwa takwimu tu tuambie ndugu wa Tanzania na wananchi wote wajue kwamba kwa takriban kila mwaka Tanzania tunapoteza nguvu kazi, hasa wanawake ambao wanakufa zaidi ya 12,000 kwa sababu ya matatizo ya upumuaji unaotokana na nishati chafu ya mkaa na kuni. Na sisi kama O-GAS tumeona tuna wajibu wa kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya njema, kuhakikisha wanatumia nishati safi ya kupikia ya mfumo wa gesi ambao kimsingi unakuwa hauna kabisa moshi, lakini pia haina masizi, majivu. Zaidi sana advantage za gesi kama wengi wanavyojua, inatunza muda, lakini kubwa zaidi inapunguza gharama ya matumizi ya kupikia manyumbani. So unaweza ukaona advantage za nishati safi hasa gesi ni bora zaidi na rafiki, lakini zaidi zinatija kwa nchi nzima kwa sababu inasaidia wananchi kuweza kuacha kabisa ukataji wa miti mingi ambayo inatumika kwa ajili ya kuzalisha hizo kuni pamoja na mkaa. Sasa tuna wajibu wa kuweza kulinda haya mazingira kama Watanzania ili tuweze kuwa na utunzaji wa mazingira makubwa na ambayo yatatusaidia pia kupata mvua za kutosha kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya kilimo chetu. Tunamshukuru sana Rais wa nchi Mama Samia kupitia Wizara ya Nishati kuandaa mjadala huu muhimu sana ambao leo tuko hapa kama washiriki. Ni mkutano maalum wa kitaifa ambao unahusisha mjadala mpana wa nishati safi ya kupikia manyumbani, na sisi kama wadau wa nishati safi tuna wajibu wa kuwepo hapa kuweza kutoa elimu, uelimishaji, awareness, lakini zaidi sana kuweza kuambia wananchi njia bora kabisa ya kuweza kupata nishati safi ya kupikia manyumbani ni kuhama sasa kwenye mtazamo ule wa kutumia nishati chafu na kuamua kwa dhati kabisa kuweza kutunza afya zetu, kuweza kutunza kipato chetu, lakini zaidi sana kuweza kutunza mazingira nchi yetu kwa pamoja kama taifa kwa kutumia nishati safi ya gesi ambayo ndio nishati bora zaidi.